This is once again. Leo tumeweza kukutana na coaches. Amesema kuwa yeye ni coaches na mara nyingi tunajua kuwa makocha wa mpira wao wanadili sana na masuala ya jamii. Mambo vipi, mabrother?
Poa poa kabisa.
Je, kwa ungeweza kujitambulisha kwenye kamera, je, tukutambue kama nani?
Mimi naweza nitambua kama coach Baya, coach mkufunzi wa mpira Mkunguni Youngsters.
Mkunguni Youngsters. Je, tungependa utuambie unadili na vijana vipi pale mashinani kama coach?
Tunadili na vijana kwa njia nyingi, kuna njia za changamoto, kuna njia za urahisi, lakini yote ni kudili na hisia za wale vijana.
Na pia wakati unadili na hao vijana unawashauri nini kuhusu masuala ya mihadarati? Kwa sababu wao ni vijana na wanatengeneza talanta zao. Kwa masuala ya mihadarati tunajua kuwa wakiingilia uraibu ni kuwa future zao zinapotea. Je, upande wa mihadarati unawashauri vipi sana wale vijana?
Mihadarati si kitu cha kutumia kabisa, ni kitu cha kujihadhari nacho, kinaharibu future zao kama wachezaji.
Wewe kama coach unajua ungeweza kutuambia hasara mbili za kutumia mihadarati?
Cha kwanza ni kuathirika kwa afya kwa wale wachezaji pale, na hata si wachezaji, hata vijana wote wa umri wa kila aina. Hatari ya afya ndo kubwa sana.
Cha pili?
Cha pili ni kukosa heshima na ukosefu wa nidhamu katika jamii.
So, kocha ametuambia kitu cha kwanza, ukiwa mtumiaji wa mihadarati unajikosesha heshima wewe mwenyewe kama kijana. So kwa wale vijana wako pale nje, hii ni sauti ya kocha, ametoa msisitizo ya kuwa tujiepusheni na mihadarati, muje katika grounds mjishughulishe na activities za football na masuala mengine pia.